Unapouagiza kutoka nje, kuna zile ushuru wa forodha. Naomba tusichanganye jamani, sawa eh? Naomba tusichanganye. Mitambo hii inavyoingia nchini, kuna tozo fulani hizi ambayo iko subjected, lakini kuna zingine pia ambazo imesamehewa.
Sasa tukija nani tutaingiza tu kwenye haya ndani, tutaingiza na hiyo lakini kwa tutakachokifanya Lindi nitakupa picha,
Kwa hiyo usije ukaagiza huo mtambo ukafika pale bandarini ukaambiwa bwana, unatakiwa ulipie ushuru wa forodha kiasi fulani, ukaanza kuwa mkali.
kwa sababu Lindi sio kwamba tunasema wanalindi tu wahudhurie.
Ile sio kodi ya mapato, ile ni tozo ya forodha ambayo inauruhusu ule mtambo wako ufanye nini, uingie nchini.
Kama wewe una leseni huko Tanga pia unaweza ukahudhuria, si ndio? Hatuna mipaka ya kieneo,
Ile kodi ya mapato haihusiani na hicho kitu kabisa. Andrew aliuliza akasema kodi ya zuio inakatwa kwa mchimbaji mdogo, si ndio?
na tunaweka kule kwa sababu kwanza kule kuna maregulator wa hakuna
Lakini yeye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anajikadiria kodi zake na analipa kodi zake. Je, hii kodi ya zuio ikikatwa, itakuwaje tena mpaka itakuwa imekatwa mara mbili?
na ule wa fluctuation.
Si ndio hivyo brother, ulikuwa umeuliza swali lako, kama itakuwa nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo kuna hitaji kubwa sana, so tutafanya tunaweka nani
Sasa jibu lake ni kama ifuatavyo. Kodi ya zuio, sawa, kodi ya zuio ni kodi ya mapato.
matokeo yake mtu atawahi.
Labda niielezee.
Sisi sheria ya strategy nzuri. Sisi
Wachimbaji wadogo ukienda nao vizuri
mimi na wachimbaji
Hilo la wachimbaji wakubwa tutajaribu kuongea na tume pale. Tume ndio regulator.
nilimwambia mzee siku moja, nilimwambia mzee na mzee nani,